Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeeleza kutounga mkono mpango wa serikali wa kuwapokonya viwanda wawekezaji kwa madai ya kushindwa kuviendeleza na kupendekeza serikali kwanza itatue changamoto mbalimbali zilizosababisha wawekezaji hao kushindwa kuviendeleza viwanda husika. Sangu Joseph anaripoti.
Akitoa taarifa maazimio ya kikao cha kamati kuu ya chama hicho kilichofanyika Julai 29 na 30 jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Bwana Freeman Mbowe amesema serikali ilipaswa kukaa na wawekezaji hao ili kufahamu changamoto zilizosababisha viwanda hivyo kutofanya kazi kama ilivyotarajiwa. Amesema miongoni mwa sababu zinazotajwa na wafanyabiashara hao kukwamisha ufanisi wa viwanda husika ni kuwepo kwa makato makubwa ya kodi, kupanda kwa gharama za umeme pamoja na serikali kutoweka kipaumbele kwenye sekta ya kilimo.
Viwanda hivi vilikuwa havipati tena ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo mwekezaji ndio ana wajibu wa kuhakikisha vinazalisha na analipa wafanyakazi wake, analipa kodi za serikali, analipa gharama za uzalishaji. Hilo la kwanza. Wengi wameshindwa kuviendesha viwanda hivi kwa sababu kwanza ni viwanda vya kizamani sana kwa hali ya soko la leo. Vina teknolojia ambayo ni absolute, tunaita kwenye lugha ya investment ni absolute technology. Teknolojia ya zamani ambayo huwezi ukaitumia leo kuzalisha bidhaa kwa gharama nafuu ikashindana sokoni.
Kuhusu ongezeko la deni la taifa ambapo deni la nje limefikia dola za Kimarekani bilioni 17.9 huku deni la ndani likiwa dola za Kimarekani bilioni 11.3, CHADEMA imeitaka serikali kutafakari mpango utakaopunguza deni hilo.
Tunaitaka serikali itoke na mpango mkakati. Wanakusudia vipi mpango wa muda mfupi wa kufufua uchumi wa taifa hili, wa kurekebisha anguko kubwa la kiuchumi ambalo bado madhara yake makubwa hayajaonekana.
Ni maazimio ya kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho kilikaa kwa takriban siku mbili kuanzia Julai 29 mpaka Julai 30. Kupitia kikao hicho wametoa maazimio mbalimbali ikiwemo swala zima la udororo wa uchumi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.